Ona askari, ona askari,
Ndio. Kai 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 kai. Hata hii hata unaweza fikiria ni pass out bana.
ona askari juu ya Wamatangi bana.
Ai.
Ona, ona.
Na ujua ni wenye wanatoka saa hii, kuna wenye walishatoka.
Na kuna group ingine imetoka tu kubomoa tu. Wa wa wa. Guy, guy, ona. Ona juu ya Wamatangi tu bana. Ona. Hao wote ni askari. I wish tu inaweza pick vizuri tu. Guy, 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 guy. Wa. Wa. Na bado wanapiga risasi.
Alafu sasa shida wanatumia hadi live.
Hiyo ndio shida, wanatumia hadi live bana. Hii.
Oi. Political intimidations.
Hujambo mtazamaji wetu wa Kenya 360 News, natumai umzima mahali popote ulipo. Kimani Wamatangi, gavana wa Kiambu, amejipata mahali pabaya baada leo usiku wa manane mali yake ya mamilioni kuvamiwa na kubomolewa. Ukitazama Kimani Wamatangi ako na kazi ya magari ambayo iko eneo la Nyayo Stadium, ambapo tunaona trakta ziliingia na kuweza kuvunja na kuharibu gari ambazo anakuaga akiziuza, ama showroom ya gari zake ziliweza kubomolewa, na pia petrol station ambayo imemilikiwa na Kimani Wamatangi iliweza kubomolewa mbaya. Hii ni kumaanisha kana kwamba hii ni vita ya kisiasa ambayo imeweza kumwangazia Kimani Wamatangi baada ya kuonekana kwa sana akipendwa na watu wa Kiambu. Sasa tunajiuliza, je, mchezo huu wa paka na panya utaisha namna gani? Tuliona kana kwamba ati Kimani Wamatangi makazi haya yake yamekuwa hapa kwa miaka 20 iliyopita, lakini kwa sasa gavana Wamatangi analilia haki yake akisema kana kwamba anataka kuangamizwa kisiasa, kwa sababu kwa sasa Kiambu mzima ako na sifa nzima na watu wanampenda Kiambu. Sasa inaonekana wanasiasa wa Kiambu wameshikana ili kuweza kumwangamiza Kimani Wamatangi. Hata unakumbuka hivi majuzi kuna siku alikuwa amempangia vita ambapo walikuwa wamekomboa watu waweze kumrudishia Kimani Wamatangi na kumpiga wakati alikuwa anasimama, lakini mambo yalienda mrama. Kwa sasa namna iko namna hiyo, na tunaambia Kimani Wamatangi quickly recovery.
Sawa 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 sawa. Sawa. Sasa ndo tunauliza. Sawa. Haina shida hata ukishout. Hata ukishout, hata ukishout usaidii. Hata ukishout usaidii. Tunatafuta solution. Sawa. Kuna swali naulizwa hivi. Kuna swali naulizwa wewe. My friend. Kuna swali naulizwa we Kalbo ni nini? Si nini unapenda ukipiga kelele?
Si ni watu wako hapa, tulia basi, ujibiwe.
Eh, sawa.
Uende urudi huko unatupigia.
Ah, bana we acha kuwa pia kelele.
Mjamaa, kama wewe ni mbaya, mimi ni mbaya zaidi. Sawa?
Ataongea, si ati uanze kupiga kelele. Sasa we, so swali iko hivi. We, we. Kidogo tu, kidogo. Kidogo, mtapatana tu hapo nje. Swali ni hii. Swali yenye inaulizwa ni hii. Sawa sawa. Si tumeamua hiyo kitu ibaki occupied. Sawa sawa. Then tukienda election. Tukienda election. Na hiyo team iamue ku contest hiyo election kwamba wakati walikuwa wanatoa wengine, wengine walibakishwa. Pia hao wajitetee.
Kutafanyika aje? Tupatie solutions mama hapa.
Yes. Na wakisema hiyo motion iverifyiwe ni sababu
Ah, wacha tupatie solution. Ah, wacha tupatie solution.
Mnyamaze basi. Mnyamaze. Bunge power. Bunge power.
Hizi bantu mpaka iko na wamama.
Wakati tulikuwa tunafanya impeachment hapa, wakati tulikuwa tunafanya impeachment hapa, sisi wote tuliagree kuna viti mbili tuliacha. Kama mliamua kuzitoa, then kila mtu amekuwa impeached, tunarudi kufanya election kwa kila kitu.
Acha kuweko. Tulikuwa hapa si wote, tulikuwa hapa.
Si hakuna mwenye anaenda kusimama kwa hiyo watu, lakini kama itabaki venye tulielewana hapa itakuwa sawa. Women rep na position ya coordinator itabaki venye.
Umeulizwa swali, nimekuuliza swali.
Achana na hiyo swali, hiyo swali imekuwa ngumu.
Sasa unaongea nini?
Ah, hiyo swali imekuwa ngumu.
Haya, sema hakuna election, sema saa hii. Sema hakuna election, sema saa hii.
Hakuna,
Ndio hii chance, weka video. Sema hakuna election.
hatuendi na script yako, hatuendi na script yako.
Sema kama wewe, sema hakuna election. Si script yangu, ni hawa nauliza swali.
Ah, ni ya nani? Ni ya nani? IEBC imetoka na hiyo kitu wapi?
Nakuuliza swali.
Imetoka na hiyo kitu wapi?
Nimekuuliza swali.
Hatuwezi enda hivyo.
Nimekuuliza swali.
Hatuwezi enda hivyo.
Tutumie akili kidogo.
Tulia, tulia. Hatuwezi enda hivyo.
Tutumie akili kidogo.
Wacha mimi nieleze, wacha mimi nijieleze, sawa? Mimi najieleza. Wacha nijieleze.
Hii ni pesa inatoa vita.
Haya.
Pesa.
Wacha nijieleze.
Tunasikia ni kiti gani inapiganiwa?
Haya, hapa bunge la mwananchi. Hapa bunge la mwananchi hatuna kitu inaitwa written law.
Si ni pesa. Pesa ndio inaleta vita.
Tunatumianga kitu inaitwa the plenary. And the plenary is the final. Sawa? The plenary is the final. On Tuesday, on Wednesday tuliita hapa maaspirant wenye walikuwa wanafaa kuwa impeached. Si ndio? Na wawili walijieleza, women rep na coordinator. Sasa hapa tuko tunafanya sarakasi, tuliwaita.
Yes.
Women rep akakuja akasimama hapa akajieleza. Na the plenary is the final. Coordinator alituma huyu, alikuja akajieleza.
Hii kitu ya IEBC
Tukasema the plenary ndio iliamua. The plenary nyinyi wenye walikuwa hapa majority wakaamua women rep stand abaki, hakukuwa impeached.
Abaki. Abaki. Yes.
Coordinator abaki.
Abaki.
Mtu mwenye hajakuwa impeached inamaanisha bado ako kwa office.
Office. Yes.
Sasa hizo seat mbili, there is nowhere IEBC itatumia.
Hatuendi election kwa hizo siku mbili.
Hizo seat mbili zina stand kubaki.
Labda wa resign peke yao.
Unless wameresign peke yao. But the plenary remain final.
Good boy. Good boy. Bunge power. Yes. Bunge power.
Tuliagree, kwani hiyo siku tulikuwa tunafanya sarakasi?
Bunge power. Bunge power. Hata mimi tafadhali, tafadhali tutulie.
Kama unataka kuwa women rep, ngojea 2 years.
Kama ni hivyo, I declare Oyugi atabaki president.
Tutulie. Tutulie, tutulie mama. Tutulie mama.
Kama ni Oyugi atabaki, ukubali, ukubali tuongee.
Tutulie. Even me. Even
Hey!
tutulie. Tafadhali tutulie. Bunge power. Bunge power. Bunge power. Wamama tutulie.
Oh, mama wamekasirika.
Saa hii wametoka na Oyugi, Benale wanasumbua. Kuna wale ambao wamepewa pesa na Oyugi na wametumwa naye wakakuja kusumbua. Haya. We are white people. Na hii ndio kitu ambayo nataka kusema wanabunge.
Unatujua?
Hata mimi ni candidate, si ndio? Mimi ni candidate ambayo nataka kusimama presidential.
Mtu kama hajaimpeachiwa unampigiaje?
Kitu ambayo tunataka kusema, we know how the constitution works. Kuna wale mkisema ati kutakuwa na rerun by election kwa hizo post mbili, mbona wanabunge si mngewakubalia wa resign?
Hata jana palikuwa na vita kubwa sana hapa. Ai.
Wamama tutulie. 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 Mama, tunajua tutulie. Ona Tabitha.
Hatukubali. Kuna wamama wenye wamepewa kitu kidogo sasa hivi. Tuko na Intel. Kuna wamama wameshapewa pesa, tuko na Intel. Tutawatoa mbio basi. Order. Tulia wamama. Unajua kuna watano wenu wameshapatana na Oyugi na wamepewa pesa. We have this intel, my friend. We have this intel.
Kwa Githomo watu hakuna kitu.
Hivi jamaa please, wamama tulia bana. Tuko na order.
Hapa ndio imechacha.
Wamama, wamama. Mbona mkumweka resign? Mbona mkumweka resign? Mbona mkumweka resign? Asking question. No, we are going according to the law.
Yes.
Mbona kuresign?
Kuna kitu nataka kukwambia.
Si nyinyi ndio mlimtetea? Mkamwongelesha pale nyuma. Wacheni kutupima. Hii mwaka kuna mahali mnaleta nayo moto. Hapana. Hatuna hizo mama.
Songa hivyo hebu ni hii ni pesa inatoa vita.
No. No. Let me tell you. Bwana, we know the constitution. We know the constitution.
Ai.
Let me tell you. Let me tell you. Mbona huyo mzee hakuresign? Kuna mwenye ona. Galgana alikuja akatetewa hapa. Hawa wanabunge wakakubaliana wapi? Yes. Yes.
Ona kamama mkulima huko oi. Hao ni wa Oyugi amemwaga pesa yake. Oyugi ndiye wao hao wako hapa ni Oyugi.
Marũgama itĩ ici nĩ ciake, nĩ ciao.
Ga ai ai vita cheki wanze.
Oyugi ni president. Kama mwezi heshimu wa mama, Oyugi ni president. Mmesikia? Oyugi ni president. Oyugi ni president. Oyugi ni president. Kama wanaenda waende wote. Hapana. Sikia. Waende wote.
Wote.
Waende wote. Waende wote. Hapana, Mark, Mark. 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 Mark.
We vita ya mama hapana bana.
Mama hatuwezi pigana kwa hivi.
Hello. Hello. Ati? Sikusikii.
Kama waendi wote, wacha mama ongee.
Wewe nyamazeni mama ongee.
Unajua lazima tukuwe na solution hapa, si ndio? Kila
Wewe nyamaza basi wasikizane huko.
Kama mko na kuma mtasema.
Shuka chini kome.
Kama uko na kuma hapa utasema.
Kwani nyinyi pia ni wamama? Nilikuwa nasema hivi. Kila mtu anataka kuongea ataongea, si ndio? Lakini tufanye hivi.
Simama hapa.
Ukipiga kelele hivi haikuwa hivi. Wacha tupatie kila mtu aseme maoni yake.
Tena wamama wameenda.
Huyu mama aseme maoni yake vile anaona, mtu mwingine akuja aseme maoni yake. Na mimi nawaambiaga, si wewe ukisema maoni you are right.
Ndio nichukue kavideo kadogo kapale.
Hapa ina process kutengeneza kitu. Ama nimedanganya? Tuko na process. Tuko na process ya kutengeneza kitu. Ndio. Na tusikuje hapa na mafitina.
Mimi nasimama na wamama, kama wanaenda wote waende wote.
Kama wamama wanasimama watafute kitu. Sio ati wakuja kuvuruga hapa.
Hiyo ni opinion yangu.
Hapa tulishapitia. Mimi nasema hivi, mimi vile nimeobserve hapa sasa wanabunge tukikuja hapa na mafitina na nini? So, wacha huyu mama aongee, mtu mwingine aongee, tuwasikize. Na IEBC watatuambia direction.
IEBC.
Tena mnavuruga na ilikuwa imekuwa mzuri.
Wacha huyu mama aongee.
Thank you, bro.
Tulikuwa tunamtetea ndio akaweza kuingia kwa ndebe na wengine.
Nani sasa?
But we cannot.
Ukisema jina,
Huyo mnasema women rep.
sema jina yake.
Wewe ni nini hata anaongea yake shida yako ni
We cannot give the direct seat.
Si utulie bro.
What we did, tulimpea nafasi akaweze kujitetea na ndio akaweze kuingia kwa ndebe, sababu wale wengine hawaingii kwa nini? Kwa ndebe. Kwa hivyo hawezi pewa direct seat. Haya, hata huyo mwingine, if you do that way, you are tampering with the motion. And if it is that way, that motion we will nullify it to be null and void.
Yes, you are right.
So, if it is that way, first, let us allow the motion to take its course. After the motion taking its course, to make it null and to make it all the seats vacant, tupe huyo Gargar nafasi ya kutetea kiti tena, si ni kweli? Na wengine. Are we together? Or if you think Gargar mtampea unopposed, it is upon you. But for women rep, we cannot. We have one. We have to vie for that seat. Hiyo tunampea
So, what are your objectives?
Hiyo ndio tulimpea nafasi.
Bunge power. Bunge power. Wananchi ndio wako na uwezo ama wako na uwezo? Na ile siku tuliagree
Mwami, tulia tukusetia vitu. Wewe si tulie kidogo tusikie huyu. Haya, tumalize, tuko na time hapa, tunawekewa kanini time, maliza haraka.
Wananchi ndio wako na uwezo, ni kweli. Ile siku tulikaa women rep akajitetea na coordinator akajitetea. Na wananchi wakaamua kwamba wabaki. IEBC hawana nini ya kusema kwamba IEBC wafanye nini? Wao ni waende. Sasa wananchi ndio wako na uwezo.
Constitution iko na power kwa mwananchi.
Constitution ile ni written. Hapa tunatumia plenary.
Eti IEBC ina elect.
Sasa
No, make a point.
Mko power. Mko power.
One minute comment.
One minute.
Members. Nakula ipi?
Wacha nani? Tunyamaze bro.
Hebu ambia Wakenya wenzangu. Mimi naongea kama sina memba bunge anaishi hapa.
Ongea Kome bana.
Hii bunge imekuwa chuki.
Imekuwa kura. Hii bunge imekuwa kwa wengi sana hapa, bunge wananchi hapa. Tulia bwana, tulia.
One minute comment.
Bro, please, please, tulia.
Huyu jamaa anangoja Wewe ongea
IEBC jana ambao wamechaguliwa jana, let me tell you. Hiyo ujinga naye hapa, you puss.
Si useme wamefanya nini?
Hiyo ujinga.
Wamefanya nini?
Wewe
Haya, sawa sawa, kutandaa shuka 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 bwana.
Wamefanya nini?
Wamefanya nini? Hii bunge upande usipende, hakuna kitu kitafanyika hapa.
Nani?
Never.
Nani?
Lazima uangalie damu yako, hiyo angalia damu yako.
Haya, songa basi, tutaona.
Tamalizia bro.
Ongea bwana.
Mimi najua bunge ilishafanya kazi yake. Bunge, wanabunge walichagua wenye wanaondolewa na wenye wanabaki. Two seats remain. Kulikuwa na women rep na coordinator.
Kipindi imeisha.
Coordinator maneno yake ililetwa hapa.